Napenda.
Mimi napenda sana watoto. Alafu pia mama yangu alitamani kuzaa watoto wengi sana, ila hakufanikiwa.
Napenda.
Kwa sisi kwa mama yangu tupo watatu.
Okay.
Mimi nilikuwa wa kwanza, akafuata mwingine akafariki, akafuata mwingine akafariki, akafuata mwingine ndo nipo naye.
Pole. Pole.
Huyu akija hapa anaitwa Latifa, akija hapa unaweza kuona mimi ni mdogo, yeye ni mkubwa. Sister yangu.
Okay.
Alafu akafuata mwingine akafariki. Unaelewa, kwa akafuata mwingine wa kiume ndo yupo.
Damn, that is sad. That is really sad.
Kwa huwa ananiambia natamani pia kuona jukuu zangu kabla sijafa, vitu kama hivyo nini.
Pole.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye pia nimejikuta napenda sana watoto.
So the target yako ikawa ni
Sana sana. Kwa hiyo pia sijutii na siwezi kujificha kokote kusema eti na watoto, kwa sababu ni wanangu. Hata kama nikisema ni wanangu, yeah.
it is, yeah, kabisa, it's okay. I understand. I understand. Kwa hiyo umefanya replacement ya loss ambayo imetokea katika familia.
Yeah.
Ningependa kumpa baba yangu mtoto mmoja au wawili. Hiyo ndo ndoto yake kubwa sana, na ananiombea sana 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 sana. Niambia naenda kwenye gofu ya rafiki zangu wana watoto nini wajukuu.
So mimi pia usishangae nini tuje kufanya tena interview nikakwambia na mtoto wa 5.
Kweli nakuelewa, nakuelewa.
Usishangae. Yeah.
Mi nikiwa na mtoto nitamspoil, yani kishamzaa kabisa nitamspoil vibaya mno. Akinishinda nampelekea Onesmo akae naye, kwa sababu Onesmo is my daddy.
Hem, tulia naye bado unamchukua unampeleka
Hiyo Onesmo kana mtoto mimi kwanza nitakula, nikiona mambo yananishinda namchukua nampeleka kwa Diamond pale, shwa nakimbia.
kwa Platinum.
You know. Lavidavi.